Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambao unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube, kwa mara nyingine tena tumekutana hapa kwa kuwaletea vipindi vyako ambavyo unavyovipenda sana, ambavyo tunawaletea kila siku, kila muda, kila wakati, na mimi mtangazaji wako Lady Sapna. Nikwambie nini sasa wakati kipindi hichi kinahusu kazi na mahusiano? Kama ndio mara kwanza unakutana na kipindi hichi, basi usihofu, hutojutia na wala hutowaza wai nimefuata kipindi hichi, bali utaenjoy na utafurahi sana. Kipindi Kazi na Mahusiano kinakuwa kinahusu nini? Kinakuwa kinahusu maisha ya watu maarufu, na maanisha watu wote wale ambao wanajulikana, haijalishi ni mfanya siasa, haijalishi ni msanii, haijalishi, muhimu tu awe anajulikana. Watu wengi wananiambia mbona unawalika tu wasanii, haujaalika wanasiasa, haujaalika. Nikawaambia hivi, jamani, tuko tunaenda hatua kwa hatua. Kwanza nimalizane na wasanii, nikishamalizana na wasanii baadaye nitawatafuta wasanii wa mpira, baada ya hapo nitawatafuta wafanya siasa, nitawatafuta wafanya biashara, tunaenda tunachanga siku hadi siku, lakini bado ningali kwenye ule msimu wa wasanii, wa filamu, wa mziki, wa kike na wa kiume. Baada ya hapo tukimalizana na sanaa ndo tutakuja kuangalia ni kitu gani ambacho tutachokifanya kwa wale watu ambao sio wasanii lakini ni maarufu. Kisha kuwa maarufu ina maana unajulikana katika mji wetu huyu kutokana na kazi yako, haijalishi unaimba, unaigiza, unacheza, vyovyote vile, ni mradi watu wanakufahamu. Ndo tunakuwa tunawalika hapa tufahamu maisha yao nje na yale ambayo tunayafahamu, kwa sababu ni wazi msanii akiitwa kwenye redio, akiitwa kwenye TV, anakuwa anaongelea zaidi kuhusu kazi yake, lakini kinyume na kazi yake kuna mambo fulani ambayo na wao wanakuwa wanapitia kama binadamu, kama mashabiki tunahitaji kujua, aidha mnahitaji kujua ni kitu gani ambacho na wao wanakuwa wanapitia ambacho sisi tunakuwa hatukifahamu. Basi mpenzi mtazamaji, karibu kuungana nami kwa kipindi hichi ambacho kitachukua tu dakika 30 ambacho utakwenda kuenjoy vya kutosha sana. Leo nitakuwa na msanii yupi? Leo nitakuwa na msanii mwimbaji hapa kwetu nyumbani ambaye alifanya vizuri, anafanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri siku hadi siku. Tutahitaji kufahamu maisha yake kwa ujumla. Ila kabla ya yote, kama hujawahi kuwa mwanafamilia wetu na unahitaji kuwa mwanafamilia wa MWK TV, basi unaweza kujiabone kupitia hapo kwenye kialama chako cha kengele. Kama unatazama kwenye TV au unatazama kwenye simu, chini hapo kuna alama ya kengele, unaweza kubonyeza tu, tayari utakosha kuwa moja kati ya wanafamilia. Na ukimalizana nasi, usisahau kushare kwa marafiki zako na wao wapate fursa ya kuangalia vipindi vyetu, aidha kipindi hichi kwa wakati wote ule ambao watakuwa wanahitaji. Nikwambie nini sasa zaidi ya kukukaribisha, karibu kuungana nami kufuata kipindi hichi mwanzo hadi mwisho. Leo nitakuwa na nani? Leo nitakuwa na David Brackson ambaye tutakwenda kuongelea mambo mengi sana. Karibu.
Asante.
Habari yako?
Salama.
Za utokapo?
Ah, safi tu.
Tuulizie habari ya nani? Mama mzima au mke wako?
Yeah. Yeah. Wote wazima.
Umeoa?
Ah, sijaoa.
Ah, nimesikia unasema wote wazima.
Ah, wote wazima kwa sababu nina girlfriend.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tutakuja kufika huko. Tunakufahamu kama Brackson.
Yeah.
Baba na mama wanakuita nani?
David.
Nani?
Kwa David, David.
Jina la baba na mama.
Wazazi wananiita David.
Okay.
Ila kwa sasa wanaanza niita Mukadabra Brackson.
Majina yako yote matatu. Unajua mtu anakuwa na no post no na prénom. Kwa
Wananiita Kasira Mujande David.
Okay. Ndio majina ya wazazi. Na Brackson lilikujaje?
Yeah, shangazi yangu alinipa hiyo.
Okay. Ulimuuliza mwanake nini?
Na aliniambia mwenyewe utajua cha kufanya ila wewe ni Brackson.
Okay. Ila hajakwambia manake.
Mimi mwenyewe nimeshaipa maana.
Okay.
Yeah.
Manake nini sasa?
Yeah, mtulivu. Mimi ni mtulivu sana.
Ndio tafsiri yake. Kwa lugha ipi sasa?
Yeah.
Kiingereza?
Yeah, lugha yangu.
Tutaenda kugogo kwenye mtandao tuone inamaanisha nini vizuri vizuri.
Lugha yangu tu. Hautaipata.
Sawa. Unaitwa Brackson, ndio jina ambalo uliamua kutoka nalo kwenye sanaa baada ya shangazi kukupa nalo.
Yeah.
Ilikuwaje siku uligundua kwamba una kipaji cha kuimba?
Kipaji cha kuimba niligundua niko mdogo sana.
Okay.
Nilikuwa niko 5e primaire. Ndio hapo nilianza tunga. Natunga tu mwenyewe, naimba, naimba ka refrain, napiga na karap. Ndivyo nilianza zamani.
Ulikuwa unaimba kanisani?
Yeah, na mpaka hivi naimba kanisani.
Okay.
Siwezi nikaacha.
Ulipata ushawishi kutoka kwa nani mpaka uanze kufanya usanii? Maana ungekuwa unaandika lakini ukaishia tu hivyo, lakini ukaingia moja kwa moja.
Usanii ni kazi ambayo mimi mwenyewe nilikuwa naipendelea tangu niko mtoto mdogo, kwa sababu nikiangalia wakati nilikuwa mdogo nilikuwa nafuatilia sana Michael Jackson, Akon, yani wale wakubwa, Corneille, Lokua Kanza, wale wa vie vie tu.
Okay. Okay.
Naangalia nasema siku moja mimi nitapiga vya hivi tu sana.
Okay.
Ndivyo nikakomara, nikaomba mzazi nisaidie niende ku studio. Mzazi akasema chunga muda wako Bado ukifika utaenda.
Kifika.
Nikakomala, nikakiona muda ushafika, ila mzazi haijafanya kitu. Nikasema mimi mwenyewe nitajituma.
Anza.
Na ni hivyo kisi nikajipeleka mwenyewe studio nikaimba nyimbo ya kwanza.
Okay. Ulikuwa darasa la ngapi hapo?
Hapo nilikuwa nataka pata diploma sasa.
Ah, ulikuwa umekuwa.
Yeah.
Wazazi waliposikia hiyo nyimbo walisemaje wakati ulikuwa bado hujapata diploma, hawakukutilia makelele?
Walitia kelele.
Okay.
Walitia kelele nyingi, wakasema ah, we nini unaanza vya hivi vya hivi. Alafu nyuma wakati na unamuona tena mzee iko nasikia muziki ku radio anasema mtoto wangu huyu.
Okay.
Yeah. Mbele yangu ataniponda ataniponda ataniponda, ila wakati iko nje hivi bana mtapa mtoto wake, anafika anaanza sema naye ni mtoto wangu.
Anaonyesha hataki. Sasa.
Yani hivyo.
Kwa sasa hivi umekuwa, washawahi kusapoti chochote kwenye muziki wazazi wako?
Wanasapoti tu, ila bon, kuna baba na mama. Baba yeye anaonyesha kama hataki music.
Hayupo tayari mpaka leo.
Ya, mpaka leo anasemaga tu music hapana, acha. Ila mama tu anapenda, anasema ni mzuri, talent talent. Lakini baba alinishauri kitu moja wakati ningali nasoma university, akaniambia muziki ni atu, ni kitu ya kuongezea tu ku masomo yako.
Ndiyo.
Na hivyo nilifuata shauri, nilipata masomo, nikapata lisansi yangu. Na hivi muziki yangu iko atu kwenye nafanya. Naweza kutumika lakini nafanya muziki kama tu.
Ndiyo.
Yaani baba pale ni asante baba.
Okay.
Namshukuru sana kwa ile shauri. Alinishauri vizuri na size niko mimi naona kesho shauri yake ni ya bien tu.
Inafanya kazi. Unaona kama hakuna ulichopoteza.
Yeah, kwa sababu nafanya kazi na nafanya music yangu polepole, hata kama sipendi tena ingia seme sana sana kwa sababu Uvira nilikuwa Uvira hawana heshima ya msanii. Hawamheshimu sana msanii. Ila mimi nilisema lazima wamheshimu msanii Uvira.
Nitafute heshima ya kwa nguvu.
Na wataheshimu msanii Uvira.
Sawa, tukirudi nyuma kipindi ambapo ulianza kuimba, uliingia studio mwenyewe kwa pesa zako.
Yeah. Ndio.
Mimi nilikufahamu ukiwa kwa timu yako ya The Power Team.
Yeah.
Mlikutanaje na watu wa The Power Team?
Na The Power Team ilikuwa wakati naenda anza university. Kwa sababu wakati nilimaliza huku nilipata diploma, nikapenda nisomee nje.
Ulipata diploma.
Nikataka enda Makenya huko, lakini kukatokea vitu fulani fulani, wakaniambia nisomee Bujumbura. Kafika Bujumbura, nikataka kufanya featuring na wale wa jamaa.
Okay. Wao uliwakuta tayari The Power Team ipo.
Niliwakuta tu wapo Obio tangu Uvira, ni wa Uvira, walikuwa wanajiita Obio team.
Okay. Okay.
Nikataka nifanye nao featuring ya nyimbo moja. Alafu wakati tuko tunaanza andaa huo wimbo, kuna wajamaa wakasema, mumchukue huyu jamaa, huyu jamaa ana kipaji, mumchukue hivi na hivi. Wakaniona tu wakaniambia, bro, nataka tufanye team tu. Nikawapa tu condition moja, nikasema mie siwezi ingia mtimu yenye jina ya Obio. Obio ni jina ya timu ya Davido wa Nigeria.
Ndio.
Wakaniambia, bon, wende basi uwaze jina na mimi niwaze jina. Mimi na yule J. Tukaachana hivyo usiku, akalala akaamka, akaniambia mimi niliwaza Power. Mimi nikamwambia na mimi nisema Power Team. Na ndio tukakia jikuta aliwaza mawazo moja na mimi.
Idea ikaendana.
Idea ikaendana, ndio tukafanya timu ambayo ilifanya vizuri Bujumbura. Na ni hivyo.
Mlikuwa mnaelewana sana kipindi mpaka nikahisi labda mlitoka huku mko marafiki.
Ya, tulikuwa na mahusiano kidogo huku na wote tulikuwa tunafahamiana tu, vipi salama, tunaongea tu vizuri. Na ni hivyo tukaishi kama familia tena na tukaheshimia kila mtu na kitu chake ambacho anaweza, kila mtu na nafasi yake.
Nafasi yake.
Tukajua huyu anapenda power, tumweke kwa chef. Huyu anapenda power ya music, umtia music. Huyu anapenda vurugu, akamate vurugu.
Mliwekeza sana nguvu zenu kwa kufanyia promotion ya kazi zenu Bujumbura, tofauti na hapa, kwa sababu mlikuwa mnafanya kazi nzuri, mlifanya featuring na Miss Rika, rest in peace kwake.
Ndio. Yeah. Yeah.
Mlifanya kazi za kutosha, lakini kwa Uvira jina lenu lilikuwa ndogo sana mpaka pale mlipokuja kutoa Kingalingali ndo jina likawa kama limekuja, lakini kwa Bujumbura mlikuwa na jina.
Ndogo sana. Ndio.
Why mlikuwa mnawekeza sana sehemu ambapo sio kwenu?
Tulikuwa hapo tulikuwa hatujitambui. Ndaweza kusema kama hatujitambui. Na ndio maana ningeshauri watu ambao walisahau Uvira wanaenda kufanya mapromotion yao nje, wasiache nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Kwa sababu mimi leo nina fundisho. Kwa sababu narudi nyumbani hawanifahamu.
Ni kweli. Unakuwa kama msanii mpya ya
Narudi kama vile msanii mpya. Wengine tena wakasema, yo tumeona umefanya vizuri, tutakupa tunzo ya msanii chipukizi.
chipukizi.
Nikasema, ha? Msanii chipukizi?
Ya, hapo bwana nasema hivyo.
Nikasema hapana, mimi siko chipukizi. Nilipata trofea ya chipukizi wakati nilikuwa mimi chipukizi wa pili after Snake G.
Ndio.
Ndio hiyo mwaka mimi nilipata chipukizi.
Mhm.
Akasema kumbe
Kwa muda ambao umeshakaa huwezi kuwa tena chipukizi na mmefanya makubwa na timu yako.
hapana, kwa sasa nafanya yeah.
Mhm.
Na ndio maana naendelea kufanya makubwa kama ile.
Kwa hiyo mlijihisi kwamba kule ndo nyumbani, mlichukulia kule ndo nyumbani.
Ndio hapo sasa tumeharibu.
Okay. Ukubwa ambao mliupata kule mngekuwa mliupata hapa ndo mkaenda kutafuta kule kama mko mbali sana.
Yeah, ingekuwa heshima kama tuko mbali sana.
Sawa sawa, ni kitu ambacho umejifunza kwamba huwezi kurudia tena kukifanya.
Tuwezi.
Na wanasema mlikuwa mmoja kati ya vijana ambao mlikuwa mnafanya starehe sana kipindi mpo shule, mnafanya mziki, mnafanya shule kiasi cha kwamba shule ni moja walikuwa nalirudia hata mara tatu. Kuna ukweli?
Kidogo.
Kweli?
Kwa sababu kama mko timu mmoja akikosea lazima watasema timu nzima inakosea.
Mhm. Okay.
Yeah, ndio maana naweza sema ni kweli.
Kwa kulikuwa baadhi lakini sio wote.
Kulikuwa baadhi lakini sio wote.
Sawa. Aliyeoa kati yenu nani?
Yeah, Jay.
Jay ndo ameoa.
Yeah.
Na toka Jay ameoa timu ni kama imeizimia.
Imezimia.
Inasemekana kwamba yeye ndo alikuwa anaibeba.
Ndio. Yeye ndiye alikuwa mwenye idea ya hiyo timu.
Kivipi?
Alafu akakuja kwangu kuniambia nataka tufanye.
Okay. Mhm.
Nasema sawa. Ndio maana ilikuwa kama vile yeye ndio president, yeye ndiye alikuwa CEO.
Kwa timu ni kama ilikuwa yake. Kiongozi. Okay.
After CEO kuna mwingine ambaye anasimamia music, ndio ilikuwa mimi.
Okay.
Yeye ni representant wa timu.
Mhm.
Tukienda kwa seremoni kubwa, hatutasema, tumwambia president ongea huko.
Mm. Ongea.
Ni hivyo. Lakini ikishafika wakati wa kuimba, naye atakuwa msanii, ataniambia mete wewe ndio huko maestro.
Mhm. Yeah. Anakuwa tu msanii kawaida. Ongoza.
Yaani kila mtu alikuwa na kiongozi kwa nafasi yake.
Kwa nini sasa kuoa kwake kumefanya mwe mkavunjika?
Tulivunjika kivipi? Wakati alioa akaniambia mimi sitafanya music, endelesha timu.
Mhm. Okay. Sawa.
Aliniambia mimi endelesha timu.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Nikamwambia mwenzangu mwingine, akaniambia imba tu, mimi niko imba tu.
Namuona.
Afu mimi mwenyewe nikasema peke yangu ni tuna The Power Team afu niko mimi peke.
Nabakia peke yangu tu. Ngumu.
Nikasema acha nijiposti posti tu mapaji na nini. Ndio maana ukienda kwenye mapeji yote ya The Power Team utaona ni mimi tu.
Ni wewe tu. Mm. Kabisa.
Nikasikia tena vibaya, nikasema acha tu nirudilie akaunti zangu za zamani.
Mm.
Watu ndio walinishauri wakaniambia hapana, acha sasa, rudia ile channel yako ya zamani, YouTube yako.
Ufanye solo sasa.
Nikasema hautanicheka. Akasema rudia tu. Na ndio maana nikaitika kushuka ili tena niende kwenye njia yangu nzuri, niende tena upya.
Mhm. Uanze wewe kama wewe. Sawa. Kwa ukubwa ambao The Power Team ulikuwa nao, why kusajili kwa kuwa walikuwa washakukabidhi ni kama wewe ndio umekuwa chief. So ungesajili wasanii ukawaunga mkawa The Power Team nyingine.
Hiyo ni soon.
Okay.
Nitafanya hiyo kwa sababu mimi napenda kwanza niwe big boss.
Sawa.
Unajua big boss? Yaani niwe najua nitasajili watu ambao nitasupport kiukweli.
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo ungali utairudi, tutegemee itangali itarudi.
Ndio maana unaona mimi nina account zote, zote ni mimi.
Okay.
Facebook, YouTube, Instagram yote mimi ninazo.
Yeye alikwambia chanzo cha kuacha mziki ni nini? Mke wake hakutaka au inambana kwa sababu haingizi?
Hiyo sasa, hiyo sio kusema kama ni mke kama ni familia, hiyo ni yake.
Mm.
Sikutaka kufahamu sana kwa sababu aliniambia tu endelesha timu.
Kiundani.
Nikamwambia kwa nini? Akasema endelesha kwa nishakuwa responsible, nishakuwa papa nini familia hivi. Nikaelewa, nikasema kila mtu familia haiwezi tuma uache music.
Kuna sababu yako.
Ni sababu yake tu moja hivi.
Sawa. Wakati mlikuwa mnafanya kazi Burundi mkahiti sana kipindi hicho, hamkuwa mnaingiza hela?
Yeah. Hela ilikuwa inaingia kwa sababu nakumbuka tulifanya EP.
Mhm.
Hiyo EP iliingiza pesa.
Mhm. Mhm.
Hapana pesa ambayo watu wataiona hivi, ni kama vile uliweka kwenye ma platforms, watu wanasikiliza, inaingiza pesa, wanasikiliza, inaingiza, yani ma streaming ilikuwa inatuingizia kidogo kidogo.
Mm. Mhm. Naelewa hapo ya. Mhm. Sawa sawa.
Na hapa hiyo streaming tulifanya system ya ma CD.
Mhm.
Ni system yenyewe tulifanya, tunajua kama watu hawasikizaki tena ma CD, lakini tukasema tunauzisha ma CD.
Kipindi kile ya. Mhm.
Watu walisupport CD moja, anaanza uza ku $50, anauza ku $100. Tunaona tu ni ule ni kusupport tu.
Sawa.
Yeah, hiyo iliingiza.
Ni zawadi gani ya muhimu ambayo uko nayo ulibakiaga nayo kitu cha muhimu kutoka The Power Team?
Toka The Power Team ni kuishi kama ndugu.
Mm. Sawa.
Hiyo ni zawadi ambayo sio ndugu zangu, lakini tuliishi kama
Ndugu kabisa. Mnashare kila kitu.
Tunaambiana ulikula hewa, nikula hivi na mimi nilipiga hiyo kuya. Yaani tuko sawa ile tu ndugu bien, uko Bujumbura hauna familia lakini unajisikia uko tu na familia.
Kuna familia.
Yaani ile muungano wetu ni kitu ambacho mimi upendo wetu kwanza hiyo. Ndio mimi.
Kwa The Power Team ilikufunza upendo, jinsi ya kuishi na watu.
Upendo tena.
Sawa.
Yaani niliona tu kama tu ni hiyo. Nilifunza hiyo.
Kipesa mlizoziingiza ni kitu gani cha muhimu ambacho tukienda kwako saizi tutakikuta cha maana? Pesa iliyoingia kipindi unafanya kazi The Power Team.
Cha maana. Kwa timu kuna mambo mengi mengi tu.
Nataka kimoja.
Kama trofee.
Sijui chochote tu ambacho
Hata trofee ya timu iko
Okay. Kilikuingizia wewe ukapata hela kupitia The Power Team ukaenda ukanunua kiko ndani kwako.
kununua. Hiyo wakati tulikuwa vijana sana, tulikuwa tunauza sana fashion,
Kupitia pesa The Power Team. Fashion. Okay.
yani ulikuwa unaona tunawaka waka tu, unajua. Ni hivyo tu.
Kwa hiyo ilikusaidia sana kukuvika.
Ilisaidia tena kunifika.
Sawa.
Yeah.
Hakuna kitu cha muhimu ambacho ulinunua ukahifadhi.
Na pale tulikuwa tu ni enjoy. Hatukuwa tunajua kama tunaweza fanya kitu fulani hivi. Ilikuwa tu ni leo, leo, leo.
Life. Mpenzi mtazamaji, bado tuko na Brackson ambaye tunaongelea kidogo maisha yake ya nyuma kuhusu The Power Team. Unaweza kuwa ni mgeni kwenye sanaa, maana kuna wengi ni wageni wameweza kufuatilia sanaa mwaka 2020. Sisi ambao tumeanza nao toka mwaka 2015 tunawafahamu sana vizuri pindi walivyokuja wakafanya kazi. Tukiachana na timu ya The Power Team, tukuongelee wewe sasa kama wewe, sababu tushajua uliachaje na kipi kilichoendelea na mpaka sasa hivi unakuja wewe kama wewe.
Yeah.
Unakuja upya, umekuta majina makubwa makubwa yapo sahizi.
Yeah.
Umekuta vijana wako on top, ambapo zamani endapo The Power wangejitangazaga hapa nyumbani, hawa vijana wangewaita nyie makaka.
Ndio.
Lakini kwa kipindi hichi ambacho wao wamekuja, kuna wamoja ambao hawafahamu, wanakuona wewe ni dogo. Sizungumzi dogo kiumri, kikazi. Yani ndo unakuja. Utapambana nao vipi? Umejipangaje wewe kama wewe kupambana na hivi vichwa ambavyo saa hizi ukitaja top 3 huwezi kukosa kuwataja?
Vichwa vyote vya Uvira kimuziki vinafahamu kwamba brother ule kimuziki.
Okay. Ili utoboe sasa ukae nawe pale kwenye ile top C, unafanyaje?
Mimi niko peace na wote.
Okay.
Ni hiyo kwanza, kitu ya kwanza kwa peace na wote. Na najua watafahamu kama mimi niko tu.
Sawa sawa.
Hivyo tu.
Nipe top 3 yako ya wasanii ambao unawakubali.
Tangu niko Bujumbura na wakubali wasanii wawili tu.
Na nani?
Achillian na Gavi, wale tu.
Ndio unawakubali sana. Kwa sababu gani?
Kwa sababu ni hao ndio walifanya mimi tena kubaki Sude na Uvira.
Sawa sawa.
Kwa sababu nilikuwa hapana kunishawishi.
Walikushawishi.
Wakati sisi tuko Bujumbura tunafanya vitu ya bien, Achillian alikuwa anasema grand muko muna ni inspire tena sana.
Sawa sawa.
Unaona? Akasema tuko maana tuko tuna inspire wengine huko. Akasema unatu inspire na shi kufanya vya bien.
Kipindi hicho alikuwa message team.
Alikuwa tumsage team pole pole. Akasema Mungu nana ni inspire tena sana. Sema sawa. Ndio maana ni hao wawili tu walikuwa wanafanya vitu ambavyo sisi tukifanya nao wanafaa kama vile.
Anafanya.
Nikasema ni hao ndio nilikuwa nafuatilia tu.
Sawa, ndo unaona mpaka sasa wako vizuri.
Ndio mimi naona tu wako wanafanya vizuri.
Sawa sawa.
Ila na wengine wanakuja kwa sababu niko mimi naona wengine wanafanya kazi nzuri hapa.
Unasomaga message kupitia, unafuataga page ya Mr. Gave anavyoviandikaga?
Ya, mara kama hapa juzi juzi nione iko napiga mifano fulani fulani, iko ananiambia mimi niambie.
Ndio nitaka kugusia hapo, akakutag.
Sema
Uliupokeaje ule ujumbe wake? Ulimjibu?
nilimjibu.
Ule ujumbe wake alivyoandika, wewe uliona analenga nani au anataka kumaanisha nini?
Yaani sio kama mimi nazuiana na wasanii wengi. Alafu nikasema mwao wasanii kuna mtu ambaye analinga.
Okay. Ukujua ni nani?
Nitamuuliza, si tunatumika naye?
Wewe haujamjua.
Nitamuuliza leo leo. Ya, nitamuuliza.
Sawa sawa. Achillian na Gave ni watu ambao huwa tukienda kikazi kwa macho ambao tunaona ni watu hawaelewani. Sijui kindani, ila kwa nje tunaona kwamba hawaelewani. Wewe unafikiri kukaa kwao vile kusipoelewana kutasaidia kukuza mziki na kuwafikisha mbali au kunawashusha?
Kiukweli inawashusha.
Okay.
Kwangu mimi ni kuwashusha tu kwa sababu ingelikuwa ni bifu ambayo iko ya masikilizano ingelikuwa sawa.
Okay.
Juu kuna bifu za hivyo.
Ya nje mnaonesha, ndani mko peace. Ila wao mpaka ndani hawapo hiyo.
Ndani mwa peace alafu mnafanya bifu ambayo mnasema tufanye kwanza show moja yenyewe tutatikisa watu.
Tutatikisa mji.
Na watu watatikisika bien na wanaingiza pesa. Yaani hivyo tu.
Kwa bifu yao haina faida yote, washauri chochote.
Bon.
Washauri chochote, ni watu wako tu unaongea nao kwa moyo.
Nilimwandikia neno moja, acheni kazi zenu ziseme, ziongee basi.
Ziongee. Washauri chochote kuhusu hili bifu lao ambalo sisi tunaona halina faida.
Kuhusu bifu wangejua ya kwamba hakuna faida yoyote ya maana, wasielewane, wabaki na hiyo bifu, ila wawe peace inbox.
Waelewane. Okay. Okay. Kwenye maisha ya kawaida wawe vizuri.
Wawe vizuri, kazi wapambane, wawe kama
Kikazi wapambane. Unapangilia vipi kuwakutanisha kwenye nyimbo moja? Hujawahi fikiria hicho kitu?
wasubiri bado
Okay. Sawa, tuulize maswali mawili ya mwisho ili tuende kwenye kipengele fasta cha mahusiano.
pole pole.
Sasa hivi umekuja mwaka 2025 ndo huyu, una nyimbo yako moja kali sana ambayo inaitwaje?
Ananipigania,
Ananipigania. Bonge la nyimbo jamani, nenda YouTube uandike Brackson David au Brackson tu.
ananipigania Brackson ananipigania.
Okay, ni nyimbo moja nzuri sana inahusu maisha ya ongelea Mwenyezi Mungu alivyokutoa kwenye shida na kukutetea kwa maadui zako. Ni nyimbo nzuri, nimeipenda, iko fresh ya.
Asante.
Tutegemee nini sasa 2025 utachokuja nacho? Kitu gani ambacho tufanyia? Kuna featuring, kuna show ambazo unatuandalia?
Ndio, kuna featuring, kuna show ambayo najua mtaniambia tu, mtaniambia tu, ila sitaki kusema saa hizi ni show gani itakuwa vipi.
Okay, mwaka 2025.
Kwanza nitawaalika hapa, kuna house party ambayo tutafanya, nitawaalika tu, nitawaalika watu wote.
Okay. Sawa, neno lolote kwa mashabiki zako kuhusu muziki kabla hatujachana na mada ya muziki?
Kuhusu mziki, ningeomba mashabiki waendelee kunifuatilia kwa sababu Uvira, hata mapenzi yangu page Facebook, Instagram, unaona algorithm yangu iko naenda nchi zingine.
Okay. Okay.
Uvira hawanifuatilii sana. Ningependelea mashabiki wa Uvira waende ku like page yangu, wanifuate chaîne YouTube, watafute pale na wategemee mambo makubwa.
Sawa. Asante. Mpenzi mtazamaji, tunamalizana naye kuhusu kipengele cha kazi. Tulisahau kitu kimoja. Nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Tunafahamu Brackson ni msanii wa muziki, lakini kinyume na muziki hatujui ni kazi gani nyingine ambayo inakuingizia hela.
Kinyume na muziki, nafanya kazi mbalimbali.
Ipi na ipi tuifahamu.
Yeah. Kwa sasa natumika kwenye ONG moja, shirika wanasema shirika Popoli Fratelli.
Okay.
Niko pale.
Lakini Afro Gave. Okay.
Niko pale na forme watu informatique, najua informatique. Yeah.
Okay.
Ingine nafanya hata na ma business fulani kama vile Braki Mayai, yani Braki company yangu nafanya livraison ya mayai.
Okay. Okay.
Ukiwa na besoin ya mayai unapigia tu unapata mayai hapo.
Okay. Sawa.
Ango, hapana en detail.
Andeta, okay.
Ango. Yani ile na ingine siwezi nikasema yote hapa. Hiyo kwanza ni ndogo.
Inatosha.
Inatosha.
Mpenzi mtazamaji, ndio hivyo, tulikuwa tumesahau sana kumuelezea hicho kitu na tunatakiwa tujue kazi zake nje na muziki. Anafanya hivyo masuala ya mayai, anatumika Popoli Fratelli, namba zake atatoa, address yake atatoa. Ukihitaji, ukiwa na party unahitaji mayai mengi, unaweza ukamuona, mengine akaendelea. Umetuambia mwanzoni kwamba haujaoa lakini una mpenzi. Uko kwenye mahusiano. Ni mwanamke wangapi ambaye uko naye toka uko kwenye mahusiano?
Yeah. Mwanamke wa wanne.
Mwanamke toka umeanza starehe. Wewe usituogopei.
Wanne.
Wewe kamera inatuona pale.
Hata watatu, wanne.
Wewe.
Sababu
Mwanamke wa nne toka uko kwenye mahusiano, au ndo uliopenda au ndo uliodate? Na unajua kuna tofauti ya kupenda na kudate tu kawaida.
Yeah.
Kwa hao wanne ndo uliopenda. Why unabadili badili sasa?
Sio kubadili badili. Ni kama kuna wakati ambao uko kama vile unapupia hasa wakati usta unakamata hivyo, unakuwa unapeleka ovyo, unashindwa kukamata,
Unakuwa unakupeleka ovyo. Aha, chanzo cha kuachana na wanawake zake wote wanne ni nini? Kwa sababu wote uliwapenda, afu unakuwa unawaacha. Mtu ambaye unampenda unamuacha, unamweka mwingine, unamuacha, unamweka mwingine. Inakuwa tatizo nini?
kuacha. Haina tatizo kubwa sana kwa sababu unajua kila mtu ana aina ya watu ambao anataka katika maisha. Kama vile kila mtu ana mapreference, anasema mimi napendaka mwanaume wa hivi hivi hivi, na mwanamke anasema napendaka mwanaume wa hivi.
Okay.
Yani kila mtu yuko na la personne parfaite. Kama vile mwanamke anasema mimi mwanaume wangu ifaa kuwe hivi hivi, yani ushakajichorea ndo ya ndoto.
Kwa hivyo kila mtu ana ndoto ya mwanaume wake atakavyokuwa.
Alafu mimi nilikuwa sana sana napata hao wanawake, ndoto zangu ni hawa, napata hao kabisa, ila unakia jikuta Au fond sio ndio yenye unapenda.
Mhm.
Wanasema ni yeye wote ule.
Mhm.
Alafu ukiongea naye unaongea unasema lakini mbona hakuna ile connection?
Hamna kitu. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Nikapata fundisho kwanza nasema yani naweza mpata ule hivyo hivyo kisi na mhitaji lakini hatuendani sasa. Ndio wanasemaka compatibility hakuna.
Tabia. Sawa sawa. Mm.
Nikaona bo na change mwingine mko sawa anaenda olewa.
Mhm.
Yani hivyo tu tunaachana. Yani hivyo kila mtu anaachana.
Ni pigo gani ambayo ushakutana nayo kwenye maisha yako ya mahusiano ambao ukatamani kuishi bila kutoka na mwanamke?
Pigo. Bon, sijawahi kupata pigo kubwa ila kuna mmoja tu ambayo nikikumbuka ilikuwa ya mwanamke ambaye nilikuwa naye, alikuwa ameshazaa watoto kama watoto 2 3 hivi.
Mhm. Mhm.
Ule niliishi naye mahusiano sana, afu unaona mko na mtu akwambia kaa kimya, bibi anapiga.
Bibi anapiga.
Hiyo imenifikia.
Okay. Na ukafanyaje sasa kwa kuwa unampenda?
Aseme niko na fiancé yangu wa Bulaya na nini.
Uko Ulaya. Jamani, wanaume wa Ulaya watatutoa roho.
Nikaikaa nikasema kumbe hivi sikia mfilmu ananifikia.
Inakuwa
Nikaikaa nikasema chapa nisikie anaongea. Tangu siku hiyo nikapata fundisho.
sawa sawa. Ulifanyaga maamuzi gani? Ulifikaga unamwacha? Kwa hiyo uliendelea kuvumilia juu unampenda.
Nilimwachaka ya bien ya kama vile kado ya birthday yangu, alikuwa anakuja kuniona happy birthday baby.
Sawa sawa.
Kisha mimi nikamwambia hivi leo njoo mwisho mimi na wewe. Sasa blague mimi naona unaisha.
Baby baby unaisha.
Akajua ni blague, ni mzaa, anasema bongo.
Mhm.
Kaambia tu serious, nikamwambia hivi kweli mimi sioni tuko naenda wapi na wewe. Yaani hiyo tu ndio ya kwanza
Nilikutusha pale ukasema hapa nimefikwa.
ilinitoshaka nikasema
Sawa. Una watoto wangapi?
Na mimi sina mtoto.
Kwa nini?
Ni hivyo tu.
Starehe zote umefanya mwanangu Bujumbura hata ya kutoka? Au ulikuwa unawaambia ndio zile ya kunywa pitu?
Na sijui.
Mhm. Au zile septande zile zinatumika sana?
Ya, siwezi jua sasa hivi.
Ah, tunatakiwa tujue kwa sababu tunataka tujue maisha ambayo sisi tu.
Siwezi jua kwa sababu ukiangalia kila mwanamke ana vile anaishi.
Kwa hiyo huenda ulikuwa unawapa wenyewe wanafanya wanavyotaka huko. Ila haukuwahi kumwambia hata mmoja wewe toa. Sijakuwa kuzaa sasa hivi ningali nasoma. Mhm.
Sijawahi.
Kwa mpaka sasa hivi hujui kama unazaaga au uzaagi.
Najua.
Unajuaje wakati huna mtoto?
Sina mtoto ila najua kama
Kwa imani. Kwa imani unajua nazaaga.
yeah, kwa imani najua nazaa.
Ila kwa action ndio bado.
Acha ndo nachunga.
Tutegemee ndoa lini kutoka kwako?
Si mrefu tena, ila ni kitu ambacho lazima ifo mtu anawaza, anakiwaza.
Mhm.
Hata kama wanasema oh, ungali trop jeune nini, nasema ndio, lakini ifo kuwa najua after hii life kuna hii life kuna hii life.
Mhm. Ndio tunategemea miaka mingapi kwako tupate ndoa?
Yeah.
Au tusubiri sana?
Si mrefu tena, ni kusubiri tu kwanza, subiri kwanza.
Subiri sana. Au unaogopa ukioa na wewe atakutokea kama mwenzako labda utaacha?
Hiyo ni kitu ambacho namwambiaga hata na mpenzi wangu hivi, mimi na wewe ukitaka inaomba unifuate. Ulinikuta na muziki, ulinikuta.
Nimo. Mhm.
Ingekuwa nilianza muziki na niko na wewe hapo, ungeniambia acha, ila ukinipenda haiko hapo vipi
Mhm. Sawa sawa. Anaishi wapi mpenzi wako? Iko hapa hapa. Anaitwa nani?
jina
Jina si sura, ni jina tu. Sio sura yake.
hapana.
Kwani tumeomba picha jamani?
Anasemaka hivi yeye mwenyewe, kinachokupa raha kifanye kwa siri, na mimi nitakifanya kwa siri leo.
Lakini si jina tu.
Hata jina yake kitabaki
Ah, mfano ukisema hivi anaitwa La Blonde. Kwa tutamjua wala Blonde sana wanakuwa wengi Uvira.
na achana na hiyo jina lake ndio aliacha kwanza hivi,
Tujue tu jina lake. Wewe unaona, sio unaweza kukutaja jina. Anaogopa kwa sababu labda anajua mpo wengi.
lakini nimeshasema neno lake ambalo anapendelea kusema, hatajijua njoo ni mimi.
Kwa hataki umaarufu.
Hataki hiyo, hataki kabisa.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa MWK TV, tuko na Brackson ambao tunakwenda kumalizia kipindi chetu kwa swali letu la mwisho ili tuangalie jinsi gani tutaagana naye tuendelee na mambo mengine. Brackson, changamoto gani unazipata kwenye sanaa kupitia wanawake? Maana wanawake tuna changamoto zetu. Ukishakaa pale uko fresh, uko smart, una perform, ukishuka kuna wale wadada wanaleta shobo hivi na vile. Una changamoto gani ambazo wewe unakuwa unakutana nazo?
Ni nyingi.
Au unapiga tu zile tunasikia mkiwa kwenye show mle vestiaire lazima uone kidogo kufutafuta jasho.
Na nikwambie kuna kitu ambacho wanaitaga sana ni energy.
Energy. Yote ambayo tunayafanya inapitikana ndani ya energy moja. Yaani mie sipendaki diriger energy yangu fasi mingi. Kwa sababu nguvu yangu ni hiyo energy yangu. Kama nafanya vizuri ni kwa juu niko na energy ya bien. Ndio maana wakati changamoto fulani zinaanza fika, unaona huyu dada anakutaka, huyu anakutaka. Ndivyo tunatakiwa sana sisi wasanii.
Ndiyo.
Unasikia huyu dada fulani anakutaka huyu. Unaangalia unasema avec huyu nitapoteza nini? Nitaganya nini? Juu deja nishatia na mind ya business kwa mkichwa, nishaanza kuwa yani nishakuwa nasema nifanye hivi.
Ushapitia mengi. Kwa saizi hakuna mapya.
Ataniingizia ngapi? Kwa sababu niko napenda ataniingizia ngapi?
Okay.
Ni kweli nishapata changamoto ya mtu ambaye ameanza kuingizia pesa.
Imradi uwe wangu.
Unakuwa tante unasema kisha nyuma unasema haki hapana. Yaani ni kujijua kwanza.
Okay.
Yeah, hawezi jua huyu anakupendea nini, anakupendea nini. Yaani ni hivyo tu, wasanii wawe tuwe vigilant.
Umefanya mengi sana kwa hivyo hakuna mapya. Ndio maana akili zishaingia za kutafuta hela. Unaweza ukamaliza miaka mingapi bila kusex na mwanamke?
Miaka hata mwaka mmoja ndaweza.
Miaka unaweza fikisha hivi una miezi mingapi? Swali la kizushi na la mwisho, tujue una miezi mingapi wa sex na bibi wako.
Tuiachie hapo tu.
Tujue tu miezi mingapi jamani?
Miezi.
Hey. Au kama jana tu
Ndio. Miezi inaweza ikafika miezi, ndaweza fanya hata miezi 6.
miezi mingapi? Sio utaweza, tunasema hivi kwa bibi wako ambao ulinaye, mara ya mwisho ilikuwa lini?
Hiyo ni private life. Hiyo ni private life man. Hizi maswali zako hizi wanataka tuua wewe.
Jamani, jamani. Mbona mnaonaga aibu kusema hayo mambo na ni mambo ya tunataka tufahamu kutoka kwenu
Nikwambie kuna private life na life ya kamera.
ya public.
Alafu unaona yote ukiambia kamera, kuna wengine watakukamata, yeah, kumbe ndio huyu.
Ndio unaona aibu sasa hivyo.
Unaona saa aibu. Lakini mimi kiukweli ndaweza fanya hata mwaka mmoja.
Okay.
Kwa sababu ukikuwa na experience ya kujiretenir ni ya maana.
Okay.
Kwa mwanaume si tu. Hata namna ya kuongea na mtu unasentir ke huyu mtu iko na ile kitu moja hivi yenye wewe piko unasema iko na kakitu kamoja hivi kenye. Unasentir tu unasema yani.
Mpenzi mtazamaji, tumefichwa, tumepigwa, hataki kutuambia ukweli, lakini sio mbaya, sisi tunamalizia hapa.
Yeah.
Brackson, kwa neno la mwisho, dakika moja kuongea na mashabiki yako, japokuwa ulishaongea chochote kuhusu kazi, lakini tutakupa nyingine second chance kwa awamu hii ya pili kuambia chochote ili tuweze kumaliza. Tuwe na adresi zako kwa kupata kazi zako.
Yeah. Na ningependelea tena kuwaambia kwamba msisahau agiza mayai. Braki mayai iko kwa ajili yenu.
Yes.
Hata ukinipigia mimi takupeleka fasi, unaita kwenye namba direct 097 36 nasahau nimero yangu.
Kumekucha. Kumekucha.
Naanza sema nimero ya zamani.
Wape namba ambayo iko saa hizi.
Okay. Nirudilie tena. Yeah, utapiga kwa 097 12 70. Hapana. Nabisahau.
Wape basi adresi ya mtandao wa YouTube na Facebook.
Nasahau. Vyote vitaingia.
Yote.
Hiyo yote tuko naongea utavitia.
Hakuna kinachotabaki.
Watanicheka. Yeah.
Mtandao wa kijamii anatumia Brackson. Hiyo hiyo.
Brackson ya Mukadabra. Unatafuta tu vyote.
Sawa, ameshavurugwa huyu. Asante sana mpenzi mtazamaji wa MWK TV kwa kutufuatilia mwanzo hadi mwisho mpaka tamati. Hivi tumemaliza kipindi chako, kipindi chenu mkipendacho, Kazi na Mahusiano, ambacho kiletwa na mimi mtangazaji wako Lady Sapna. Kwa hadi wakati mwingine, shukrani za dhati ziende kwako. Ukimaliza kutazama channel yetu moja kwa moja, usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wengine ili waweze kupata habari zetu kwa wakati. Asante sana, bye.